Life Fitness.
Kwa majina naitwa Anuar Mlawa aka Ali General. Tarehe 9 kuna kazi. 9 Disemba kuna kazi dhidi ya Ayub Mwankina. Bwana, tunashukuru sana timu yangu KCT chini ya usimamizi wa kocha yangu Kanda Kabongo, tumejipanga vizuri. Atakavyokuja ndo tutakavyompokea. Mpinzani anacheza naye sio mzuri sana wala sio mbaya sana, ila ajipange. Na naomba tu mashabiki zangu, sababu wamenimiss sana, muda mrefu sana nimekaa nje ya boxing zaidi ya mwaka mmoja na miezi kadhaa. So I'll be back. Narudi na comeback ya nguvu. So I need to make a statement to show that in the welterweight division. So get ready. I'm coming to make a statement for more and more. So I need support from my fans and my team. Yani everything. You'll see. Get ready. 100%. It's not over until I win. It's not over. Changamoto ni zipo nyingi sana. Ila tunashukuru kwa sasa hivi kwa sababu kwa uongozi sasa hivi umesimama imara na promoters wanaingia kwa wingi kwa ajili ya kuinua vipaji. So tunahitaji sana support zao ili tuweze kuinuka. So vipaji vipo vingi na boxing Tanzania ni mabondia wapo wengi sana ambao wenye uwezo, lakini siku wanapata nafasi watu wale wale. Kwa hiyo inabidi tuonyeshe tunapata nafasi. So 9 Disemba mikono ndio itaeleza. Maandalizi yapo vizuri sana. Nashukuru sana uongozi wangu pamoja na timu yangu hapa KCT for life, yani. Hii forever. Kwa hiyo hatuna maneno mengi ya kuongea. 9 Disemba Friends Corner, mashabiki waje kwa nguvu, kwa wingi, wanangu wa Mbagala, wanangu wa Mwananyamala, wanangu wa Kinondoni, wanangu wa Masaki watakuja kujionea vizuri yani. Haya tuwashapita, muhimu tunaganga yajayo, ila tu ni mistake hapa na pale. Kwa hiyo tumejifunza. Unajifunza unaona makosa ambayo unapitia. Kwa hiyo tushajifunza. Kwa hiyo I'll be back. Yani December 9 ndio watu wataamini. Wao ndio wataamini faster kati ya sisi na wao. So get ready. December 9 Friends Corner. Ulingo utaamua.
Ya Deo Samuel punch to punch mawe. E bwana, nimejiandaa vizuri dhidi ya mpinzani wangu, sijui nani wala nipendeza. Mimi nipo vizuri, nipo fiti. Siku zote sisi kazi zetu tunazijua, ndio maana tupo fiti. Watu muje kwa wingi, wapenzi na mashabiki wote. Mimi nipo vizuri chini ya usimamizi wa kocha mchezaji Kanda Kabongo, ndani ya Jafet Kaseba Gym. Nipo vizuri, nimejiandaa vizuri kwa mtoto akajiuliza vizuri kwanza amesaini vipi kwanza hadi kukutana na mimi. Kwa hiyo kazi ipo ya box inakuwa mabondia wanakuja wengi, chipukizi wakali wazuri, hivyo tujipange. Wakongo kama sisi wakija, sisi tunajipanga sababu si ni anytime tunafanyaga mazoezi, sisi tunawasubiri wanaotaka tunawapa kazi. Mimi siku zote watu wakitaka kazi nawapatia kazi, siongeagi. Mimi bondia wa aina yoyote anayejua yeye mkali sio mkali, yote akinitaka mimi sijawahi kumtakaga mtu. Mtu akitaka kazi anapewa kazi. Nadhani watu wananijua mimi vizuri. Nadhani mtoto anataka kujaribu, anataka kupima na mimi nitampimia. Maskani zangu zote wategemee wazuri, wapenzi na mashabiki wote, wanangu wote wa Banda, wanangu wote wa Mbagala, taasisi kwa Mponda, waje wengi, waje kwa wingi sana, waje kumuona Deo Samuel. Deo Samuel mpya, Deo Samuel wa kisasa zaidi. Sisi tukikosea ndo tunafanya kazi, tushakosea sasa ndo tunawaletea kazi yenyewe mpya, ndo tunaanza.
Osh, osh, osh. Nimetembelea Kaseba Gym iko Mwananyamala hapa, nimekutana na Kanda Kabongo, kocha mchezaji. Ana mabondi yake ambayo atacheza tarehe 9 mwezi huu wa 12. Ngoja tumsikilize kajipangaje kuhusu watoto wake ambao wanacheza Deo Samuel na Anuar Mlawa. Kanda Kabongo, karibu.
Asante sana ndugu mwandishi kutoka UKC TV. Nafanya namna hii. Ya, tuko sawa, tuko fiti. Wanangu wako poa sana. Anuar Mlawa anarudi ulingoni. Deo Samuel Beda anarudi ulingoni. Wapenzi wa boxing, wadau wa boxing kwa ujumla wategemee makubwa kutoka kwa hawa mabondia, kwa sababu tunajifunza kutokana na makosa. Kuna makosa yaliyofanyika, kwa hiyo kile tulichokitoa hakitoshi kutupa ushindi. Kwa hiyo safari hii tunakuja kivingine, tufanye tukio ambalo hata majaji hawatapata shida ya kutumia kalamu na karatasi ya scorecard.
Sawa, sisi kama UKC TV tumekutembelea hapa. Umewaandaaje mabondia wako kama Deo Samuel anapigana na mtu mzuri, mzoefu, bondia mzuri, na huyo bondia mwenyewe kamtaka Deo Samuel?
Wewe umejipangaje kumwandaa kwanza Deo Samuel?
Mimi kikubwa nimemwandaa Deo Samuel kuwa fiti zaidi ya fight ya mwisho, na nimehakikisha yuko fiti zaidi ya fight aliyocheza mwezi wa 7. Kwa hiyo namshukuru Mungu amepata mazoezi makali na yupo imara zaidi. Kwa hiyo Deo ana uwezo wa kucheza raundi 12. Kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya 12, upepo ule ule, kasi ule ule, nguvu ile ile. Kwa hiyo watu wategemee moto kuanzia raundi ya kwanza, tunakiwasha speed 200 mwanzo mwisho. Yeye mwenyewe ajipange, Pendeza ajipange na ajipange kweli. Hatuji kusomana, tunakuja kupigana kwanza kabla ya kucheza. Kwa hiyo raundi za mwanzoni ajipange kupigana kabla ya kucheza. Nimemaliza.
Sawa, Pendeza, umeambiwa ujiandae dhidi ya Deo Samuel. Deo Samuel kaandaliwa vizuri. Yaani anakuja kuonyesha maajabu kwa sababu nahisi hii ndio karata yake labda ya mwisho. Huu mwaka anataka kufunga vizuri na asiwadondoshe Kaseba Gym. Na je, unamzungumziaje Anuari Mlawa kwa sababu naye alitoka kupoteza? Je, kajipangaje dhidi ya mpinzani wake? Maana naye mpinzani wake si haba.
Anuari Mlawa ni bondia mzuri, tena mzuri sana. Kuna makosa madogo madogo ya kimindset. Kwa hiyo nimepambana sana kuoperate ili kumweka sawa mindset yake, kumtoa ile fearness ambayo anakuwa nayo akiwa anapigana. Kwa hiyo amecheza sana sparring kali na weight kubwa kumzidi yeye na wenye kasi kumzidi yeye ili kumjenga confidence zaidi, na nimehakikisha kwamba ule uoga kidogo umemtoka, na watu waje tarehe 9 waone the American Anuari Mlawa back on the ring again with the TMT style. He'll be smashing the guy down before the third round. Get ready to rumble. Like it.
Yes, UKC TV. Hatuna ubaguzi. Sisi tunatembelea kila gym kuwapa vitu vizuri, kuwapa updates za mabondia, updates za ngumi. Karibuni sana, endeleeni kufuatilia UKC TV. Namna hii. Woo!
Fanya namna hii.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, nilikuwa hapa Mwananyamala Koma Koma Msaada Garage katika gym ya Kaseba Gym nikiwa na Captain Kanda Kabongo ebana, akiwaweka vijana tayari na kuwanoa tayari kabisa kuelekea pambano la tarehe 9 litakalofanyika pale Fence Corner Hotel ndani ya mwezi huu. Ebana, nimewaona machampion anaowaweka fresh kabisa kuelekea pambano hilo la tarehe 9, Anuari Mlawa, Deo Samuel. Kusema kweli kazi nzuri, naamini kabisa siku hiyo moto utawaka, vyuma vikikutana kulaleki, matokeo yake nini? Cheche. Hii ni show ya kibabe, huwezi kumuita mtu wa taarabu wapi na wapi. Hakikisha kabisa kwamba kila kitu kinakuwa kiko fresh kabisa, na tunawaomba mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi wajitokeze kwa wingi sana kuweza kuwapa support mabondia wetu wa hapa nyumbani Tanzania. Kazi wanaoifanya ni kubwa sana, inahitaji support. Bana, nikiripoti kutoka hapa Mwananyamala Koma Koma Kaseba Gym, Msaada Garage, Dragon Kaizo, UKC TV. Hakikisha kabisa bana unatembelea pale Alpha Key Fitness Store, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi. Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Uhuru, jirani kabisa na China Plaza. Sina mengi zaidi, asanteni sana. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.